Tunafundisha, tuna matumaini ya kwamba patakuwepo ufufuko wa wafu. Ipo siku wafu watafufuliwa.
Amen.
Jina la Bwana lisifiwe.
Amen.
Hata Paulo kasema kwamba, angalia Wathesalonike wa kwanza sura yake ya 4 verse yake ya 13 pale.
Salonika wa kwanza sura 4 verse yake ya 3.
Ndiyo. 13.
13 yake inasema, lakini ndugu, hatutaki msijue habari za watu wanaolala.
Ndiyo. Lakini ndugu, Hatutaki msijue habari za watu wanaolala.
Msihuzunike kama wengine wasio na matumaini.
Msihuzunike Kama wengine wasio na matumaini.
Kwa sababu
tukiamini
ya kama Yesu alikufa na kufufuka,
tukiamini kama Yesu alikufa na kufufuka, hivyo
hivyo wao waliolala katika Yesu,
wao waliolala katika Yesu,
Mungu atawaleta pamoja naye.
Mungu atawaleta pamoja naye. Shuka chini.
Basi inaendelea sema, kwa sababu tunawaambia ninyi hili kwa neno la Bwana, ya kwamba sisi tulio hai, na wenye kubaki katika wakati wa kuja kwake Bwana,
ndiyo, sisi tulio hai na wenye kubaki mpaka wakati wa kuja kwake Bwana Yesu Kristo,
hatutawatangulia waliolala.
Hatutawatangulia waliolala.
Kwa sababu mwenyewe atashuka toka mbinguni, na sauti kubwa, na sauti ya malaika mkubwa, na pamoja na baragumu ya Mungu, nao waliokufa katika Kristo, watafufuliwa kwanza, kisha sisi tulio hai, tafadhali, tuliobaki tutanyakuliwa pamoja nao katika mawingu,
Bwana Bwana mwenyewe atashuka toka mbinguni na sauti kubwa, ndiyo, na pamoja na baragumu ya Mungu, nao waliokufa katika Kristo watafufuliwa kwanza, kisha sisi tulio hai, tuliobaki tutabadilishwa na kunyakuliwa pamoja naye wapi? Katika wapi? Mawingu.
Tutakutana na Bwana hewani, na hivi tutakuwa pamoja na Bwana milele.
Tutakutana na Bwana hewani,
Amen.
Amen. Jina la Bwana lisifiwe.
Amen.
Sema kwamba somo yetu ambayo niko nafundisha muda kama na huu, siri ya ufufuko. Namna gani ufufuko utakuwa? Je, ufufuko utakuwa wapo watafufuliwa kutoka katika makaburi ambao wanazikwa hapo ndani? Kuna makaburi ambayo unajua katika mji wetu wa Uvira makaburi ni mengi, na makaburi sehemu na sehemu. Kavimvira makaburi yapo, Kasenga makaburi yapo, Mulongo vile vile, yani sehemu na sehemu makaburi yapo. Vile vile tukitoka katika mji wa Uvira naenda Bukavu yapo, yani partout makaburi yapo. Asa ufufuko utakuwa kuwapisha watu katika makaburi ambayo tunajua ambao watu walitiwa ndani humo, yani ambao mili ya waliokufa walitiwa yani ndani na yakafunikwa na udongo. Ni mule ndio Yesu atakuja kuwachukua. Tunaangalia Burundi makaburi yapo, Tanzania yapo, yani ulimwengu mzima, kila nchi ina makaburi yake. Sasa ufufuko utakuwa namna gani? Je, Yesu abebeka kupesha batu mkila kaburi yenye kwa dunia wakati ya parapanda? Je, wafu wanafufuliwa kutoka katika makaburi ambayo sisi tunayajua? Jina la Bwana lisifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Amen, amen.
Amen.
Sema kwanza pia kwenye Yohane 5:28 yake.
Kitabu cha Yohana
5:28.
28.
Ndiyo.
Tunaisoma mjina la Bwana wetu Yesu Kristo.
Ubarikiwe.
5:28 Yohana inasema, Msishangae kwa maneno haya, kwa sababu inakuja, na watu wote, walio katika makaburi, watasikia sauti yake, nao watatoka, wale waliofanya mema kwa ufufuo wa uzima, na wale waliofanya mabaya kwa ufufuko wa hukumu.
Ndiyo. Mshangae kwa maneno haya, saa saa inakuja, na watu wote walio katika makaburi watasikia sauti yake, nao watatoka, wale waliofanya mema ufufuo wa uzima, na wale waliofanya mabaya Kwa ufufuko wa hukumu. Amena.
Amen.
Kulingana na Biblia, kulingana na maneno ya Bwana Yesu Kristo, na nukuu, Yesu anasema kwamba saa inakuja ambayo sasa ipo, wapo walio katika makaburi watasikia nini? Sauti yake. Amena.
Amen.
Wale waliofanya mema watafufuliwa kwa ajili ya uzima gani? Wa milele. Na wale waliofanya mabaya watafufuliwa kwa ajili ya hasara au kwa ajili ya hukumu ya milele. Jina la Bwana lisifiwe.
Amen.
Yaani Biblia inaonyesha wazi ya kwamba wafu walio katika makaburi watasikia sauti ya parapanda Mungu. Najua kama hapa umeelewa mzuri, wakati mwingine utasema kwamba napingana na maandiko ya Biblia. Nitakuomba unielewe, tega mzuri masikio yako. Angalia pia Danieli nabii 12 verse yake ya pili.
Kitabu ni cha Danieli.
Somo yetu inasema siri ya ufufuko, ufufuko wafu utakuwa namna gani? Amena.
Amen.
Namna gani Mungu atafufua wafu? Utakuwa namna gani? Je, ni kwenda kuwatosha katika makaburi ambayo walizikwa ndani? Amen.
Amen.
Makaburi ambayo yanaonekana kwa macho binadamu, makaburi ambayo sisi wenyewe tulichimba na mikono yetu tukazika mawafu. Amen.
Amen.
Je, siku ya parapanda au siku ya ufufuko Yesu Kristo atakwenda kutosha watu ndani ya makaburi hayo? Shika pale chini.
Danieli
Danieli 12:2 hapo.
12:2 Danieli.
Ndio.
Tunaisoma kwa jina la Bwana Yesu.
Ubarikiwe.
Basi inasema, na wengi wao wanaolala mavumbini mwa nchi
Na wengi wao wanalala mavumbini mwa nchi wataamka,
wataamka, wengine wapate uzima wa milele,
wengine wapate uzima wa milele,
na wengine kwa haya ya kudharauliwa kwa milele,
na wengine kwa haya ya kudharauliwa kwa nini? Kwa milele. Yaani ningali nazungumza kulingana na Biblia ya kwamba wafu waliokufa wao waliozikwa katika mavumbini mwa nchi watafufuliwa, wamoja wapate uzima wa milele, wengine wapate nini? Hasara ya nini? Ya milele.
Ya milele.
Jina la Bwana lisifiwe.
Amen.
Amen, amen. Na Biblia tunapoisoma kwa akili ya kibinadamu, maandiko tunayanukuu vile vile pasina kuelewa, maana katika Biblia kuna mafumbo, ni mambo yanahitaji mpaka ufunuo wa Mungu ndio uelewe. Maana somo yetu tena, narudi ya kwamba tunazungumzia leo kwa ajili ya ufufuko, siri ya ufufuko, waliokufa katika Kristo au waliokufa katika dhambi, siku ya hukumu wanafufuliwa kutoka wapi? Amen. Je, ni katika udongo?
Swali.
Amen.
Amen.
Hapa kwanza, kabla hajafika mbali, najua ilikuwa tuko pamoja na mtu mmoja ambaye tutatambua ya kama tuko pamoja ni kuitika amina. Amena.
Amen.
Amena.
Amen.
Yaani wamoja walikufa ndani ya bahari wakaliwa na samaki, wengine walikuwa porini hawakuzikwa, mili yao ikaribika tu kwenye udongo. Nao hao wote watafufuliwa namna gani? Jina la Bwana lisifiwe.
Amen.
Waliokufa ndani ya bahari hawakuzikiwaka, walikuliwaka na samaki. Sasa watafufuliwaka nao namna gani?
Amen.
Waliokuliwa na mnyama watafufuliwaka namna gani? Waliosambuliwa na bombe wakasambuka watafufuliwaka namna gani?
God.
Jina la Bwana lisifiwe.
Amen.
Najua kwa wale ambao wanahitaji ya kujua ukweli wa Mungu, tegeni masikio vizuri. Imani ya watu wengi kulingana na maandishi ya Biblia, namna wanavyosoma, wanajengea pale wakati mtu alipokufa, anazikwa ndani ya udongo, mpaka wanaomba na maombi, Baba kaburi ulinde hata siku ya parapanda, akasema parapanda, wanaombea hata kaburi ambalo mtu ndani anazikwa ndani.
Huruma sana.
Wanaamini ya kwamba siku ya parapanda Yesu atawatosha wafu ndani ya makaburi ambayo wanazikwa ndani. Nikwambie ndugu mpendwa, ukienda hata hapa petu pa Uvira, sehemu nyingi za makaburi shekwa eko nyumba za watu, watu washakajenga iko. Na ukifuata historia ya zamani utakuta ilikuwa ni sehemu ya makaburi. Ukienda pale kwa Hospitali General ngambo ya chini, nadhani ya kama makaburi kwa leo pale hakuna, ilikuwa kama makaburi. Mimi mwenyewe nionaka nini na macho yangu haya mawili, Ilikuwa ni sehemu ya makaburi. Na kwa leo ishakuwa ni mgini ya watu. Amen. So hao watu waliozikwa pale, kaburi zao hazionekani tena.
Amen.
Unakuta sehemu moja wanazika watu, hiyo sehemu acha siku tena hiyo nafasi banachimba banazika tena kwa mtu. Apita na siku pa miaka inapita, hiyo nafasi moja tena bangaa tena yeko banachimba banazika kwa mtu. Amena.
Amen.
Sasa ufufuko utakuwa namna gani? Shangilia Bwana Yesu Kristo.
Anastahili sifa milele, ni wa milele na milele.
Shangilia Bwana Yesu Kristo. Nadhani ya kwamba hata huko kule mbali barabara, sehemu zote huko huko nasikia. Maana hizi spika zinatupa sauti hata mbali. Amen. Hata kule maskalie bwana ndio banasikia mzuri. Amena.
Amen.
Spika hizi zafika mbali. Amen. Ni swali ambalo sasa ujiulize, wafu watafufuliwa namna gani?
Amen.
Nataka tu ndugu mpendwa niongee hivi. Biblia kama vile Yesu alisema kwamba mnapotea sababu hujui maandiko wala uwezo wa Mungu. Yaani hamjui maana ya maandiko. Amena. Najua watu Biblia wanasoma wanabana maandiko ila kuelewa maana ya maandiko.
Amen.
Nikwambia kama somo hili utege mtu masikio yako na Mungu akujalie neema, hutaweza kunielewa. Nataka ndugu mpendwa niongee hivi. Katika ulimwengu wa roho kuko tu sehemu mbili. Amen.
Amen.
Kuko sehemu ya watakatifu na sehemu ya wapagani. Na ni pale Kristo atakuja kuchukua watu wake. Wale waliokufa katika Kristo, hapo atakuja kuwachukua kwa sehemu hiyo ya watakatifu. Wale waliokufa katika dhambi atawaondoa pale ili waje kwenye hukumu ya milele. Sasa neno kubwa la kujua miili. Amen.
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 Hao wafu waliokufa katika Kristo, je, ndo swali, wako katika udongo au waliokufa katika dhambi wako katika udongo? Jibu ni hapana. Amena.
Amen.
Jibu ni nini? Ni hapana.
Hapana.
Waangalia Mhubiri 12:7 yake,
Kitabu cha Mhubiri 12:7.
bila kusahau somo yetu ya leo, siri ya ufufuko. Siri sio kwa kila mtu, siri ni kwa wale Mungu ameneemisha kujua. Twende pale.
12:7 Mhubiri.
Ndiyo.
Tunaisoma jina la Yesu Kristo, nasema, na mavumbi yanarudi kwa nchi kama ilivyokuwa.
Amen. Wakati mtu anapokufa, yani mavumbi, hii mwili yetu mavumbi inafanya nini?
Inarudi pahali ilipotoka.
Inarudia kwa nchi, katika nchi, katika udongo, ndo asili yake, ndo kwenye itokaka udongo.
Amen.
Amena.
Amen.
Ndo kwa nini inarudia wapi? Udongo. Amena.
Amen.
Ndo kwenye nini itokaka udongo. Sio kama vile.
Inaendelea nasema, na roho inarudi kwa Mungu ambaye aliitoa.
Na roho inarudia kwa Mungu mwenye alitosha. Yaani mtu sana kufaka. Amena.
Amen.
Anakana sai roho. Mwili inataka wapi? Udongo. Sasa Mungu alisema kwamba kwa jasho ya uso wako ufanye nini? Utakula.
Amen.
Mpaka Kristo kufanya nini?
Takufa.
Utarudia wapi? Muudongo.
Ombi yes.
Amena.
Amen.
Katika nini? Mavumbi ya ardhi. Ndio kwa mwanadamu, ndio kwenye hii mwili ifanye nini? Itokaka. Sasa mtu anakufaka pale pale ndio kwenye ile roho, yani pardon, ndio kwenye mwili fanya nini? Inaendaka iko. Amena.
Amen.
Amena.
Amen.
Amena.
Amen.
Yani mwili inaenda wapi? Muudongo. Roho nayo inaenda wapi? Kwenye Mungu, kwa Mungu mwenyewe alitia ndani ya nini? Ya mwili.
Amen.
Yani katika mwanadamu kuko mambo mawili, kuko mwili na roho. Amena.
Amen.
Amena.
Amen.
Na Yesu kwa alikuja kuokoa roho iishi milele. Maana huyu mwili Ulikosaka tokea Mwedeni na mwili. Amena.
Amen.
Mungu akasema, aliambia Adamu, siku utakosa tu hiyo hakika utakufa. Na hii mwili kweli imekufa, japo Adamu alikufa kiroho. Amena. Wakati alikosaka Mwedeni, na mauti pia mwili yalikaribia.
Amen.
Amen. Na ni na mwisho Adamu alikufa.
Amen.
Me Yesu yeye alikuja kuokoa roho. Amena.
Amen.
Kuokoa nani? Roho.
Roho.
Amena.
Amen.
Amena.
Amen.
Amena.
Amen.
Shangilia Yesu Kristo.
Ni wa milele na milele na milele.
Amen, amen.
Amen.
Yaani Yesu amefanya nini? Amekufa nini kwa nini? Roho.
Roho.
Ndio kwa maana hii mwili wetu ni mwili ambao unakufa na unazikwa ndani ya udongo, yaani unarudia mwasili yake.
Angalia hawa wako wanapita quelque part. Juu ya kuna nini?
Roho ambayo iliumbwa na Mungu pale kwa Mwanzo 1:26 hadi na 8 ni pale Mungu akaumba mtu. Amena.
Amen.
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 Aliumba kwa roho. Ase Mungu akaumba mtu kwa nini? Kwa mfano wake, mwanaume na mwanamke.
Amen.
Aliumba kwa ni esprit. Amena. Sasa ile esprit ndo Mungu akaitengeneza nini?
Amen.
Mwili wa nini? Wa udongo.
Wa udongo.
Akaitia wapi? Ndani ya nini? Ya ule mwili wa udongo. Amena.
Amen.
Kusudi ya Mungu nini? Mwanadamu alime kudunia, afanye kazi kudunia, awe jera wa hii dunia hii, na please aabudu Mungu.
Amen. Amen. Amen.
Amena.
Amen.
Yaani atawale dunia na kuabudu Mungu. Yaani malengo makubwa mawili ya Mungu kuumba mwanadamu, mwanadamu atawale dunia na mwanadamu aabudu nani? Mungu. Amena.
Amen.
Asa ule roho mwetiwaka ndani ya mwili. Amena.
Amen.
Amena. Ule roho ndio ile image na kwenda inaonekana ndani ya kila mtu.
Amen.
Mungu ama esprit. Amena.
Amen.
Mwili iko na periode ya kudunia, iko na muda wa kuishi kudunia, muda ambao Mungu anapea mwili, yani uishi kudunia. Na wakati mtu anapokufa, yani separation inakuwa ya mwili na roho. Shangilia Bwana Yesu Kristo.
Anastahili sifa milele.
Amen, amen.
Amen.
Amen, amen.
Amen.
Sasa hiyo wakati, amena, mtu anapokufa mwili unazika muudongo.
Amen.
Ndio pale naongeza sasa ulimwengu wa kiroho. Mtu akufaki, inakufaka ni mwili, ule esprit akufaki. Apres mtu kutoka kudunia, apres maisha kudunia, ule esprit ndani ya mtu, ndani ya mwili, Mungu anamchukua.
Amen.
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 Kama ulimtumikia Mungu, anakutia msehemu ya utakatifu. Na kama ulimtumikia dunia, anakutia kwa sehemu ya wanani? Ya watenda dhambi, kwa kusubiria hukumu ya mwisho. Amen.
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 Sasa ulimwengu wa kiroho sehemu ni mbili tu zenye Mungu anateka watu. Yaani mtakatifu mwana kufa hapa Kavimvira. Amen.
Amen.
Na mwana kufa Mulongwe, mwana kufa Bukavu, anakufa Burundi, anakufa Marekani, sehemu zote. Sehemu tu ni moja tu kwenye wote wanaendaka. Sehemu ni moja, aziko mbili. Mili inazikwa sehemu tofauti, na esprit inatiliwa sehemu hii moja. Amena.
Amen.
Amena.
Amen.
Yaani esprit ya watakatifu wa Mungu. Amen.
Amen.
Pia hata ya wapagani wanakufa nje ya Kristo, nao wako na sehemu yao hii moja.
Moja.
Si kwamba watakatifu wa Uvira wanakufaka akisha wanangojea parapanda pa Uvira. Hapa tega mzuri masikio yako. Amena. Si kwamba watakatifu wa Europe wanakufaka wanangojea parapanda Mwerope, au wanangojea ufufuko wapi? Mwerope. Hapana. Si kwamba watakatifu wa Marekani wanakufaka wanangojea ufufuko wapi? Marekani. Hapana.
Amen.
Amena.
Amen.
Amena.
Amen.
Yaani watakatifu wanapokufa au wapagani wanapokufa, sehemu tu ni moja, dunia mzima. Hivi saa hii mtakatifu anapokufa, mara moja ni transfer kwenye wengine watakatifu wote wapo. Unaenda mara moja kwenye Petro wapo, kwenye Andre wapo, kwenye Paulo iko, kwenye wale wote walioshinda dunia wapo. Ndio kwa watakatifu wa Mungu anapokufa hata leo, Ni pale wanakwenda.
Amen.
Hakuna sehemu kama pako sehemu kwanza ya kina Petro, ewa wako nafasi yao. Amena.
Amen.
Wao pao sehemu ya watakatifu wa Uvira nafasi yao, wao watakatifu wa Baraka nafasi yao, au watakatifu wa Kongo nafasi yao, au watakatifu wa Burundi nafasi yao. Bali watakatifu walipokufa wote chini ya jua wanaenda sehemu hii moja.
Moja.
Jina la Bwana lisifiwe.
Amen.
Patakuwa muda wa maswali, subiri. Amena.
Amen.
Sehemu hii moja ndio watakatifu wote wanaenda, na vile vile wapagani wote wanapokufa wanaenda sehemu hii moja.
Moja. Moja.
Jina la Bwana lisifiwe.
Amen.
Amen, amen.
Amen.
Shangilia Yesu Kristo.
Anastahili sifa milele na milele.
Yaani tosha ile imani ya kwamba parapanda Yesu anatakiwa atakuja kukutosha ulongo hii yenye wewe unawazia yenye leo. Huko maneno ambayo yameandikwa ndani ya Biblia au yalisemwa na Mungu mwenyewe ni juu tu ya kutupea imani, matumaini, tuamini ya kwamba ndugu amekufa. Amen. Ipo siku atafufuliwa.
Amen.
Tunamuzika mwili, yaani wa udongo. Ipo siku atasikia parapanda ya Mungu. Je, parapanda ya Mungu yenyewe itasikia parapanda ya Mungu ni mwili? Mwili utaoza, mwili unaharibika, ile roho ya watakatifu.
Hapana kabisa. Ndiyo.
Amen.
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 Wakati atakapokuja Bwana Yesu Kristo, ndio Paulo akasema kwamba sisi tulio hai hatutawatangulia wale waliokufa, sababu wale waliokufa wako vraiment na Yesu Kristo. Amen.
Amen.
Watakatifu walipokufa au mtakatifu alipokufa anaenda kukaa na Bwana Yesu Kristo. Haleluya.
Amen.
Mafrere mwa katika Kristo, sikia ndugu mpendwa, nikwambie, lazima kuwa na imani na wewe mbele mbele, usimwache Yesu Kristo. Sasa tunakufa leo ndani katika Yesu Kristo, mara moja unakwenda kwenye Yesu ipo, mara moja Yesu unamuona. Sema amen. Maana Yesu anakuwa karibu mwanangu.
Amen.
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 Mara moja unaenda kuketi kwa watakatifu wengine wapo. Na ndio maana Paulo akasema kwamba sisi tulio hai hatutawatangulia wale waliokufa katika Kristo. Maana wakati wa parapanda Mungu, wao waliokufa katika Kristo watakuwa wa kwanza mkorteshi na Yesu Kristo, sisi tutawakuta. Amen. Huko hewani watakuwa mle korteshi ya Yesu Kristo, maana wao tayari wapo na Yesu Kristo, na hiyo wakati ya ufufuko ni Mungu kuwatosha sehemu Mungu anawaweka.
Amen.
Amen. Amen.
Amen. Amen.
Sasa sehemu hiyo ni Marekani, sehemu hiyo ni Afrika, sehemu hiyo ni Asia, sehemu hiyo haipatikani katika ulimwengu wa mwili, ni katika ulimwengu wa roho ndio watakatifu wa Mungu wapo.
Hapana. Hapana. Amen.
Shangilia Bwana Yesu Kristo.
Anastahili sifa milele.
Haleluya.
Amen.
Amen, amen.
Amen.
Amen, amen.
Amen.
Na ni hapo Kristo atakuja, atawatosha mahali anapoweka watakatifu wake. Wao ni wa kwanza, si katika hii ardhi. Amena.
Amen.
Ufufuko ambao unazungumziwa hapo ni Mungu kuwatosha sehemu ambapo amewaweka wastarehe wa kungojea hesabu ya watakatifu wengine itakapotimia. Ni pale Yohana akaona roho za watakatifu wa Mungu wako chini ya madhabahu ya Mungu. Amen. Na madhabahu hiyo ni Yesu Kristo mwenyewe, ambao nafsi au roho za watakatifu Yohana aliziona, yaani watakatifu wa Mungu Yohana hakuwaona katika udongo, aliona roho zao ziko chini ya nini?
Amen.
Ya madhabahu ya Mungu. Kwenye Ufunuo sura yake 6 verse yake 9, soma pale vile.
6:9.
Ndiyo.
Kitabu cha Ufunuo inasema, na wakati alipofungua muhuri wa tano, nikaona chini ya madhabahu nafsi zao waliouawa kwa ajili ya neno la Mungu na kwa ajili ya ushuhuda ambao walikuwa nao, wakalia kwa sauti kubwa wakisema, E Bwana mtakatifu, mwenye kweli, hata wakati gani utahukumu wala kupatia haki damu yetu kwa hao wanaokaa juu ya dunia?
Amen. Ndiyo. Shuka pale. Twende pale. Bwana mtakatifu mwenye kweli. Wala Shuka pale.
Wakapewa kila mmoja nguo ndefu nyeupe Wakaambiwa wastarehe kwa muda mdogo hata itakapotimia hesabu ya watumishi wenzao na ndugu zao watakaouawa kama wao.
Ndio. Wakaambiwa Amena.
Amen.
Yaani hizi roho za watakatifu zinaonekana wapi? Chini ya madhabahu ya nani? Ya Mungu. Yohana akaona roho za watakatifu wa Mungu, roho za wale ambao walitangulia, roho za wale waliofia imani ya Kristo, roho za wenzake waliochinjwa juu ya Kristo. Amen.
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 Akaona wako wapi?
Chini ya madhabahu ya Mungu.
Chini ya madhabahu ya nani? Ya Mungu. Amena.
Amen.
Katika udongo, katika udongo.
Hapana. Hapana kabisa.
Yaani ndugu mpendwa, nataka siku ya leo uangazie kiwango cha imani. Ujue kwamba mtakatifu wa Mungu alipokufa haikai muudongo, au watakatifu wa Mungu hawangojei parapanda katika udongo. Hapana, sio udongo. Amena. Unajua hapa unasema kwa Biblia inazungumza kwamba watasikia sauti ya parapanda ya Mungu na watafufuliwa.
Amen.
Ufufuko wao, ndugu mpendwa, sio katika udongo, ni kuwatoa sehemu ya siri yenye Mungu anawaweka ili, amena, wamlaki Yesu wapi?
Amen.
Hewani. Ikiwa ndio njia kwamba wao ndio watakuwa wa kwanza. Amena. Yaani wao watatangulia, sisi tutawakuta, sisi tulio hai tutabadilishwa.
Amen.
Maana mtu wote mwenye kuwa na umwili wa kufa hawezi kuona ufalme wa mbinguni. Amena.
Amen.
Inabidi kwanza umwili wa kufa uharibike. Yaani ni pale kama ya kukufa kabla parapanda ya Mungu, siku ya parapanda ya Mungu tutabadilishwa au utabadilishwa ikiwa umekufa katika Kristo ili uende mbele Yesu wapi? Hewani. Semeni amen.
Amen.
Shangilia Yesu Kristo.
Anastahili sifa milele na milele na milele.
Haleluya.
Amen.
Yaani imani wale ndugu mpendwa, atungojee parapanda ya Mungu katika udongo kabisa. Hao watakatifu wangojee parapanda ya Mungu katika udongo. Najua utakuwa na maswali ya kuuliza, koma mwana Biblia inazungumza hivi. Ikiwa umenielewa, ikiwa umenisikia vema, najua utakuwa na maswali ya kukusumbua akili yako. Amena.
Amen.
Utaelewa mara moja kweli kabisa, watakatifu wa Mungu wanapokufa hawachungii parapanda mudongo. Au mtu anapokufa mwili wake hauko mudongo, yaani pardon, roho yake kwa mudongo, mwili unakwenda mudongo, me roho yake, amena, roho yake, amena, inawekwa nani?
Amen. Amen. Kwa Mungu
Na Mungu. Shangilia Yesu Kristo.
anastahili sifa milele.
Ndio maana ndugu zangu Waislamu wana imani potofu. Wao wanasema kwamba sijida itakuwa inauangazia mkaburi, wanakwenda ile hapa alama nyeusi, wanasali sana ili wao na sijida. Nasema ndio itakuwa mwanga kaburini. Kaburini ni kimwili, kaburini humo hamna kazi yoyote. Mhubiri anasema nini? Mhubiri neftis.
Kitabu cha
Ni imani za kufa ya kwamba huko kaburini sijida itakuwa inakuangazia. Mpokee Yesu Kristo utoke imani za kufa, maana tunangojea ujio wa pili Masia kunyakua kanisa lake. Soma pale vile.
Mhubiri 9:10.
Ndio.
Basi nasema kitu chochote mkono wako unachopata kufanya, ufanye kwa nguvu zako,
Ndio. Ufanye kwa nguvu zako.
maana hakuna kazi wala shauri wala maarifa wala hekima ndani ya kaburi pahali unapokwenda.
Maana hakuna kazi wala shauri wala maarifa wala hekima ndani ya kaburi. Pahali unapokwenda hakuna kazi. Mkaburi hamna kazi. Mkaburi hamna maarifa. Hamuna. Sasa ndugu zetu Waislamu wao wanaamini ya kwamba kaburini ile alama nyeusi sijida ndio itakuwa inaangazia kaburini. Ndio maana wakati wanapochimba kaburi wanatia kule chini yani kakofre kama kule chini wanachimba kandaje kamoya, wanashitanganya kabisa.
Wanapotea kabisa. Kachumba.
Amena.
Amen.
Sisi katika imani ya Kristo tunaamini mtu anapokufa ni mwili unaharibika. Amena. Mwili utaoza, yeye ataishi milele.
Amen.